Nzuri za kumbukumbu wa Mandonga. Sasa Mandonga, simama kwa huku, simama kwa huku. Na wewe ushike tiketi na mkono wa kushoto, alafu utapeana mkono na mkurugenzi. Mkono huu mtapeana na mkurugenzi wakati umeshika tiketi. Karim Mandonga. Makofi mengi kabisa kwake Mandonga.
Hongera sana Karim Mandonga.
Sawa sawa. Sasa naomba mpeane mkono wa kulia. Yes, tupate hiyo picha nzuri ya kumbukumbu.
Fursa ya kipekee kabisa kwa Karim Mandonga.
Asante sana.
Jitihada za dhati kabisa, upekee ambao amekuwa nao, lakini anaendelea kufanya mchezo wa ngumi na amekuja kwa staili yake, hamasa, akiendelea kuwa na upekee. Sasa imelipa bwana. Miongoni mwa wale ambao watakuwa QATAR mwaka huu wa 2022 ni Karim Mandonga.
Bana, mimi ningeomba Mandonga walau atoe neno kidogo. Hapa hii, hapa hii. Twende Mandonga. Au nataka hii. Twende kazi, twende kazi.
Ah, bwana eh. Kwanza mtukazi nimepumua kwa siwezi kupumua hata siku moja. Sababu katika maisha yangu yani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu namshukuru pia aliyomzaa Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Kwa sababu hii ndoto katika maisha yangu nilishawahi kuongea kwa Watanzania. Leo Karim Mandonga maisha nilikotoka mpaka nikaja kuwa bondia na leo nikajulikana Tanzania na East Africa. Kiasi kwamba sijawahi kutegemea ndoto ya kupanda ndege.
Makofi mengi kwa Mandonga.
Bwana, mimi sijategemea kama nitapanda ndege. Na nishaahidi kwa siku moja nikasema hivi, nikipata nafasi ya kupanda ndege, bwana, mimi naenda kupigana tabure nje ya nchi.
Huyo tu Karim Mandonga bwana.
Ila mwisho wa siku nikapanda kindege, sio ndege inaitwa kindege, hapo kilinitoa Dar es Salaam kanipeleka Kigoma. Kwa kweli moyo ulihuzunika sana. Ila kwa siku ya leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu natoa shukrani kubwa sana kwa Diamond Platnumz Simba. Yaani Platnumz kamkubali Mandonga mtu kazi. Na mimi ni shabiki wake mkubwa sana, sio jana wala juzi. Na ndio maana kuna vipindi kiwa naojua huwa sikosi kumtaja Simba katika wanamuziki wa kimataifa wa Kitanzania. Simba kawakilisha kiasi kikubwa sana na akatuinua vijana wengi katika muziki, wengi wasiojua kwamba safari iko wapi, na wengi tulipata imani kupitia Nasibu Abduli. Natoa shukrani kubwa kwa Wasafi Beti leo mtamani Karim Mandonga awe mikononi mwao na hawe nyumbani kwake Wasafi Beti. Wakae wakijua hii ngumi ndio ile sasa. Hii ngumi ndio ile sasa inawahusu. Yaani wote wanapiga Wasafi Beti. Yaani ngumi ndio ile inawahusu. Yaani kama alivyosema QATAR mzee sio poa. Kwa sababu mtu kama mimi najua naweza nikaongea mambo ufalme wa Mungu utanisikia. Kwa sababu sijawahi kutegemea katika maisha yangu kama na leo napanda mwewe kupitia himaya ya Simba na kwenda QATAR.
Hongera sana Karim Mandonga.
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga.
Na bila shaka
Bwana, mimi sijawahi kubeti. Toka nizaliwe kwangu sijawahi kubeti. Ila hapo sasa tunapofikia, bwana, hii itakuwa vita mimi nakwambia. Yaani itakuwa vita. Kwa sababu siwezi kubali mwaka wa kwanza eti Simba ananipeleka QATAR, alafu narudi nasubiria tena kupata lifti tena. Hiyo haitowezekana. Yaani Watanzania hiyo haitowezekana. Kwa sababu katika mchezo wangu wa boxing namshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli nimepata kujulikana Mandonga mtu kazi. Lakini kwa nafasi hii niliyoipata Simba akiniambia hata kesho bwana na kupeleka nchi yote kapigane ngumi bure kwa niaba ya Simba. Mimi niko tayari kupigana kwa sababu ya Wasafi Beti. Yaani
Makofi mengi sana kwa Mandonga.
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga mtu kazi.
Natoa shukrani kubwa sana kwa Nasibu Abduli Simba Baba Dangote, kwa sababu magoma yake mimi nimeyafuatilia kitambo. Tukiachana ile nyumbani kwetu Mbagala, nenda kamwambie. Hasa ya magoma alikuwa amechanganya sana kisaikolojia. Ndio maana watu wasema kama Mandonga, hebu tuimbie, nenda kamwambie. Sio kama niimbe kwa kuiga, naimba kwa sababu ni mtu ambaye namkubali kwenye moyo wangu, na leo nimepata bahati kushikana mikono na huyu bwana. Hii ni mara ya pili. Najua rais wangu alikuwa amesahau.
Mandonga, watu wanataka uimbe kidogo.
Mandonga, watu watakaoimbe.
Wande Yezi tuliwahi kukutana na Simba. Kuna tamasha moja lilitokea mkoa wa Morogoro. Ya leo tunamwambia Simba tena mkumbusha Nasibu Abduli. Kuna tamasha moja lilitokea mkoa wa Morogoro, Alikuja Simba kipindi anaimba Diamond Platnumz, kuna shati yake moja alitoa kama gifti kwa watu wa Morogoro, akainyonga nyonga ile shati alafu akaitupa chini katika watu karibu 230. Eh bwana, mimi nitanoa uwanja mpaka nikachukua hiyo fulana.
Bwana, kelele sana kwa Karim Mandonga, makofi mengi kwa.
Alafu hiyo fulana nilipochukua, kwa sababu nilichukua nikapata shika, ilikuwa adhabu kali. Nadhani nikiongea hivyo ndugu yangu.
Niendelee kushukuru kwa wote waliokuwepo hapa, kwa viongozi wetu hapa. Sasa hivi nadhani tuendelee na tukio linalofuata, lakini kwa kama nilivyosema mwanzo, toka tunaanza shughuli au tumeanza jambo hili, halikuwa jambo ambalo la labda Wasafi Bet tukuweza peke yake, lakini tuliwezeshwa na watu tofauti tofauti, kaka zetu, ndugu zetu ambao walitushika kwa pamoja na kuhakikisha kama wanatuunga mkono sisi kama vijana wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunafika mbali. Ndio maana tuna mabalozi mbalimbali, na kiuhalisia heshima ukubwa ya hawa mabalozi tuliokuwa nao, laiti kama isingekuwa ni kuishi nao vizuri ama ubinadamu ama adabu yetu kwao, pengine wasingekuwa hata mabalozi wetu, kwa sababu ni watu ambao wana hadhi kubwa sana, wana heshima kubwa sana. Inahitaji mtu kuwa na adabu nao, inahitaji mtu kuheshimiana nao, kuishi nao vizuri, ili wakakuunge mkono, kukusapoti, kukuwezesha na wewe uweze kufika. Na niseme kwamba wameonyesha kwamba sisi kama Watanzania, mtu anapokuwa na jambo inapaswa tuungane mkono. Ifike time sasa ni Watanzania, kwa sababu rais wetu, serikali yetu imejaribu kuweka namna nyepesi na nzuri ya kutuwezesha sisi kama sisi wenyewe kuwekeza. Sasa sisi kama Watanzania tuna fursa ya kuwekeza katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mmoja wetu anapowekeza katika kitu, basi tumuunge mkono, kwa sababu tunaamini uwekezaji huo unafungua fursa za ajira kwa vijana mbalimbali nchini kwetu. Sijajua kama unataka tuanze na mmoja wa watu ambao wamepata nafasi ya upendeleo kupewa tiketi ya kwenda katika licha ya watu ambao wataingia katika mchakato, lakini kuna moja ya kijana mwenzetu amepata yeye nafasi ya kipekee yake, yaani hatopita hata kwenye mchuano. Kwa sababu gani amepata?